Baba! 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 Kazi ulionituma na wanadamu kama hawaelewi. Taka baba uniambie. Nisaidie wanielewe. Jitokeze baba.
Yakupasa utulie, upunguze sauti, upunguze hasira. Mwanangu, nilikuagiza duniani ni kwa njia moja tu. Tambua wewe na wao hamlingani uwezo wowote ule. Kama waelewi, tumia uwezo ulionao kuwaelewesha wao. Nadhani umenielewa mwanangu.
Sawa baba.
Na kutuma kazi nyingine, urudi kwenye ile nyumba mliokuwa mnaishi mwanzo, ukaongea kila kitu, ukazungumze kila kitu unachotaka. Nadhani umenielewa.
Sawa baba.
Tina nakusikiliza.
Mjomba, nimekuita hapa, kuna kitu kinaniumiza. Ningetamani hata vile vitu ambavyo unapiga, twende wote tukapige, maana hapa akili yangu haipo kabisa.
Vitu gani hivyo?
Mjomba, ni mapenzi ndio yananisumbua.
E, charo chawa. Na umeanza mapenzi? Ndio niambie sasa.
Ni kijana wa mtaani niliyompenda, lakini naona yeye kama anipendi vile, na hiyo ndio inasababisha nikose hata amani. Nilikuwa naomba msaada wako mjomba. Usijali kuhusu hela,
Niambie unaipataje?
nitaenda kumwibia mama, alafu tutaenda.
Ukamwibia mama yako tena? Alafu aje aseme mimi ndio naiba zake naenda kulewa.
Hawezi kusema ni wewe. Maana mimi mara nyingi nimeshindia kwenye chumba cha kazi.
Yaani kuhusu hapo wala usiwaze.
Kwa hiyo utanisaidia?
Kwa mama Ibu. Yaani usiwaze hilo. Sawa?
Sawa mjomba.
Yaani hivyo vitu nimevimisi. Si unajua na siku kama ngapi ngapi hivi sijavipiga.
Kwa hiyo tumechukua hata vitatu vitatu.
Ni wewe mwenyewe.
Sawa.
Hebu ushawahi kulewa mjomba?
Sijawahi hata siku
Sasa siku moja. Hey, wasika kukorwa maji amachivuma.
moja.
Oho. Utaenda pale mama Ibu anauza, ukitaka 5G zipo pale, maji meupe yapo pale, ukitaka buju zipo pale.
Yaani sisi hatunywi mabuju bana.
Kwa
Pombe gani hizo sasa?
kuna
Tunaenda kutumia hata shimwa.
5G.
Eh.
Mjomba, yaani hapo utakuwa umenifikisha. Ndio vitu vyangu hivyo, si unajua?
Eh.
Kagonga kama hivi.
Achana na hayo mabuju. Yatakuja kuue.
Mjomba, mjomba. Yaani hapo ndipo umenipeleka penyewe sasa hapo.
Haya mjomba, ngoja katafute taratibu wa kupata hiyo hela tuondoke.
Haya. Fanya hivyo.
Haya.
Nilikuja na hela kabisa sasa hivi. Nimedondokea wapi? Nimetoka nje nimeshikilia hela, mbona humu ndani hamna? Nimedondoshia wapi tena? Angalia huko nje. Tina! Tina!
Abema.
Hebu njoo.
Kuna nini tena?
Nilikuwa na hela nimekuja nazo mkononi, nimefika nikaweka hapo mezani, nikaingia chumbani. Natoka chumbani hela hazipo.
Hela? Kwani umekuja muda gani mama?
Nimekuja sasa hivi.
Labda utakuwa umeangusha njiani.
Inawezekana. Mawazo mengi sana kichwani. Hebu ngoja nirudi na njia nikazikuta.
Naona kama anazingua. Sasa bustani yenyewe ni hapa. Huku pamelimwa, kule pamelimwa, hapa pamelimwa. Sasa nataka utengeneze hapa katikati hapa. Nataka nipande chainizi, niweke sukuma, niweke bamia, mchicha mchicha nini, si unaelewa? Na kuhusu sehemu ya kukaa wewe, hilo lisikupatie shida. Sehemu ya kukaa ipo. Na ukinifurahisha, ninakuahidi kabisa, ukinifurahisha nitakuonyesha sehemu maalum Unakaa. Na hapo nitakuwa makazi yako ya kila siku. Ukinifurahisha lakini nitakuandikisha kabisa pale kwako.
Ah, Bwana Simon,
Ndio.
kuondoa shaka. Mimi hizi kazi ni zetu. Kazi za kulima hizi. Mimi nitapiga kazi mpaka wewe utafurahia.
Na hicho ndio kitu ambacho mimi nakitaka.
Mimi nitalima sana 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 sana. Ila tu naomba ahadi yako uje uitimize.
Kama utakuwa mwaminifu Bwana Masaganya, utafurahia sana. Yaani utaishi maisha ambayo kikweli utakuja kunishukuru kabisa. Kuwa na amani.
Ondoa shaka. Au na maeneo mengine? Haya. Hamna shida. Hamna shida. Yaani mimi hapo unanichelewesha. Acha mimi nianze kazi.
Ndio.
Kwanza naona kama unanichelewesha.
Sawa sawa.
Ili ujue kwamba mimi ndio Bwana Masaganya.
Ah, hamna shida.
Hamna shida. Ila
Vipi kuhusu jembe liko vizuri?
kuhusu jembe yani iko vizuri. Ila sasa kitu kimoja. Ya uniakisha kidogo kamnyweso na napata napiga kidogo. Unaniletea kidogo. Unajua rafiki yangu. Yaani hivi vitu mimi nishazoea sana.
Sawa, hamna shida lakini sasa usizidishe.
Hamna shida.
Ndio. Sawa sawa, hamna shida basi.
Haya bana.
Kwa heri.
Haya haya.
Haya.
Unene na la la kama tulikuwa tunalima Luganda. Unasikia lwe Luganda lwe lwa nani kule nani kweli Mantuzu huko huko wapi Bariadi. Kwa tunalima, kulikuwa na mwimbaji mmoja alikuwa anaitwa Bodoto. Alikuwa anapiga nani? Alikuwa anapiga zeze. Alikuwa anaimba. Hey, ngame koreraga baba hapa bana washa na maloko mwamikato obuzo na malo. Ila jamani, haya maisha ni ya utumwa. Maisha ya kulima haya. Ipo siku na mimi nitaenda mjini tu. Niwe nakula chapati, mandazi, yani machapati matare matare. Naona hapa sasa ni kama vile nimechoka. Niende nyumbani.
Karibu nyumbani. Gulo. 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 Kumbe mpo ndani. Hamjambo wanangu.
Mama.
Mwanangu, upo mama? Good. Hebu nisalimie. Mara mwanangu, mambo? Ujambo Guru? Kwani nimewamisi?
Bisi mkorofi huyu. Nimeshakachapa sana hapa. Korofi akatulii, kanamwacha mwenzie hapa kanatembea huko. Mama Gulo, kweli tutafika kwa muundo huu kweli? Hii ya kwenda tunaanza na kutafutana huko mara tunarudi. Sasa watoto wenyewe wadogo, niachie hapo kwanza. Tulitegemea kwamba mimi nawalea. Yaani muda mwingine unajaribu kupunguza mambo ya usichana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Usijali. Usijali. Yote yameisha.
Karibu na hisi watakuwa wamekumisi sana hao watoto. Na wewe ndio utulie sasa. Huko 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 huko.
Usijali Baba Gulo. Mimi nimeshakuelewa. Unajua tangu mtoto wetu alipopotea
Ehe, hapo hapo.
Hebu hapo hapo. Tena usinikumbushe mbali sana. Yaani ukinikumbusha huko sasa utatibua mengine kabisa. Tena naomba ukomee hapo hapo. Sisi tumeelewana. Na pia yote 9 10 nahisi pale nimepita pale, yule binti nimeona kama ni kama mwanangu, mpole sana. Hata mimi damu yangu imekuwa kama shtuka fulani.
Baba Fatu, unataka kuwa muongo mume wangu.
Huyo
Angalia usije ukasutwa. Alafu kuhusu yule mtoto uliomuona, ukiujua mziki wake si taarabu wala singeli wala nini. Unataka kuingia cha kike mume wangu.
huyo
Tena usinikumbushe yaliyonikuta kwa yule mtoto.
yule mtoto ana nini mpaka useme?
Tuachane na hayo, tuendelee na mada zingine.
Hapana, kwa sababu najua kabisa ile ni damu yangu, maana nimefika pale roho yangu imeshtuka sana. Yaani laiti mtoto angekuwa anaenda kudaiwa, yule mtoto ningeenda kumdai kabisa.
Sasa wewe baba, ile si damu yako unaenda kudai, kadai. Ukileta humu ndani, mimi Gudi Guro tunawaachieni nyumba, maana ule sio mziki wa nchi hii. Mimi yangu ni hayo.
Hivi wewe Mama Gulo una nini? Basi basi, maana unaonekana sasa wewe ndio mkubwa basi. Sitaweza kwenda kudai huyo mtoto. Wewe si mazausi. Sitaweza kwenda kudai huyo mtoto. Mimi niende chumbani. Gulo, naomba hiyo simu. Mama ananichanganya tu, ananichanganya.
Usiwe na shaka mwanangu, sawa? Utajua tu. Umeelewa mwanangu mzuri? Mm. Kwa hapo mnaangalia TV. Nani amewekea? Sasa huyu baba umeweka. Sasa nishike na nani? Kwako. Bagulo. Baba Gulo. Bagulo.
Naam, naam.
Nenda nikacheze nje kidogo sawa? Niongee na baba sawa nangu? Njoo mara moja.
Unanisumbua nini? Mimi nilikuwa nimeshaenda kupumzika, nimechoka. Unanisumbua.
Najua umechoka. Lakini
Lakini nini? Kuna lipi la kuniambia?
kwa kumbe bado ukorofi wako hujaishaga tu.
Mimi ukorofi utaisha pale endapo utakaporudi hapa. Na ukirudi hapa tukalea watoto wetu vizuri, haina shida. Shida ni wewe.
Basi naomba nisikilize mwanangu sawa? Nilikuwa ninaomba nirudi nikafate nguo zangu. Sina tu na nguo moja. Sasa nitaishi maisha gani ya kuwa na nguo moja tu?
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Bagulo, mimi nilikuwa naomba tu nisindikize nikafate nguo zangu.
Mimi tena nikusindikize kwenye ule mji. Umeshasema kale katoto ni shida. Na bado nikifika kule je na yule mzee nikimkuta.
Sasa nikienda mwenyewe mimi yule mtoto.
Sikia. Hebu fanya uende, utajua utafika vipi hapo. Sisi tutakuwa tumeelewana. Sawa. Tusumbuane. Na kazi zangu pia na pia bado nilikuwa nahitaji kupumzika.
Sasa Bagulo, kunisindikiza tu kuna shida gani hapo mwanangu lakini?
Haya. Nitakusindikiza. Maana ukishang'ang'ania kitu unashika unashika kama kupe. Basi nitakusindikiza.
Basi asante mume wangu.
Sawa? Haya. Nikute nje hapo.
Haya.
Mwanamke akishang'ang'ania kitu ameng'ang'ania. Kwa Mama Guro. Mama Guro.
Abe,
Umebeba simu yangu hapa?
niko nayo.
Nampeleka mama yenu hapo akafate nguo. Aje mkae naye hapa. Sawa? Ingieni ndani muangalie TV, msitoke nje. Na hapo kakorofi yako nikakuta nje ni fimbo.
We binti, we si ndio ulionitisha kule kwenye ule mti? Sasa leo nitakuonyesha.
Una lolote lile la kunitisha, labda mimi ndio nitakutisha wewe.
Sasa wewe unajitia kiburi, ngoja nikuonyeshe.
Unajua kuninyosha? Sasa ngoja mimi ndio nikunyoshe. So umesema unajua kunyosha, ngoja sasa mimi ndio nikunyoshe.